Nimesema kichwa cha somo kinasema mwili ni hekalu, tena ni kiwanda. Sasa kwa kuwa tunashughulikia mwili vile vile, hebu tuangalie maandiko, labda msomaji wangu pale akae tayari ili twende haraka.
Amen.
Sasa tumeanza muda mzuri sana.
Amen.
Hebu tuangalie huu mwili umepatikanaje. Hebu angalia Isaya 45 mstari wa pili
Amen.
na wa tatu.
Isaya 45 mstari wa pili na wa tatu.
Ndio.
Inasema, nitakwenda mbele yako na kupatawazisha mahali palipo paruza. Nitavunja vipande vipande malango ya shaba na kukatakata mapingo ya chuma. Mstari wa tatu. Nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa na mahali pa siri, upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako, naam Mungu wa Israeli.
Basi nimshukuru Mungu kidogo. Baba, katika jina la Yesu nasema asante Mungu wetu kwa ajili ya siku hii ya leo, umetuwezesha kufika mahali hapa Bwana. Tumekuja kuabudu, tumekuja kutukuza. Lakini sasa tumefika wakati wa neno lako Bwana. Baba, kama tulivyouliza tangu tulipojiandaa kuja mahali hapa kwamba Roho Mtakatifu wewe ndiye mwalimu, ukanifundisha mimi na watumishi wako mahali hapa Bwana. Mambo haya ni magumu, mambo haya siyajui, wewe unayajua Mungu wetu. Asante kwa kuwa utafungua masikio ya kiroho ndani ya kila mmoja Bwana, tusiondoke bure. Ninajua umefanya, katika jina la Yesu Kristo. Wote tuseme amina, tuseme amina. Ndugu zangu, tumeangalia katika kitabu cha Isaya, tumeangalia katika kitabu cha Isaya sura ile 45 mstari wa 3. Biblia inasema, nami nitakupa hazina za gizani, nitakwenda kuyakatakata mapingo ya chuma ambayo ndiyo yamezuia hizo baraka. Labda nirudie na mimi tena, amesoma vizuri sana lakini nione raha na mimi. Biblia inasema, nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipoparuza, nitavunja vunja vipande milango ya shaba na kukatakata mapingo ya chuma, nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa za mahali pa siri, upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako, naam Mungu wa Israeli. Haleluya. Ndugu zangu, kama nilivyosema, nashughulikia uumbaji. Sasa hapa tumesoma andiko hili katika Isaya. Sintalichambua lenyewe hili andiko kwa sababu itachukua muda mrefu, kwa sababu ningetakiwa kulichambua taratibu. Tuangalie mapingo ya chuma ni nini, tuangalie mahali palipoparuzwa ni pa namna gani, uwezo wa kusawazisha ni mambo mengine yanahusu habari za Yohana Mbatizaji, hayo tunayaacha. Lakini nakuja nikupe kitu kimoja cha muhimu sana, kwamba kumbe sisi binadamu wapendwa, mimi na wewe ambao ni binadamu, kumbe ni mojawapo kati ya matokeo ya hazina za gizani. Sema amina. Wewe na mimi ni matokeo, yani ni sehemu tu ndogo ya matokeo ya hazina za gizani ambazo zinatajwa mahali hapa. Tunapotafsiri andiko hili, wengine hufikiria kwamba mapingo ya chuma kuvunja vunja, pengine wangefikiria labda kuna vyuma vikubwa sana, mavyuma, manondo, manini ambayo Mungu atayakatakata. Hapana, hili neno la kinabii. Lakini hapa Tunachojifunza sisi leo hii kwa somo langu hapa ni kwamba wewe na mimi ni hazina za gizani, kwa sababu tukilishughulikia giza lenyewe, giza ni utupu. Giza manake hakuna kitu. Giza manake hakuna matumaini. Hata tukifuatilia wakati wa uumbaji, wakati Mungu anaumba dunia, kabla hajafanya lolote, giza lilikuwa juu ya uso wa maji. Ina maana maji yalifunika dunia na giza likawa juu yake. Watu wa fizikia wanatuambia giza halisafiri, kwa sababu kwa hiyo halina mwendo. Giza halichukui nafasi. Giza ni utupu. Mwanga huu tunauona unasafiri, lakini giza halisafiri. Giza halisafiri, lakini mwanga unasafiri. Ndio maana wenzetu watu wa sayansi, mnivumilie kidogo, nitasema kisayansi, lakini si kwamba tunataka tujifunze. Wanaita lightning and thunderstorm. Lightning and thunderstorm sio kitu kingine isipokuwa ni mshindo wa radi. Radi inapopiga, ndugu zangu, ukisikia mshindo wa radi ukiwa ndani, basi ujue kwanza ilitangulia nuru, mwangaza ukatoka chirr. Maanake ule mchaniko wa radi umechana kwa mbali sana. Sasa ile sauti ya mchaniko ule imesafiri, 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 imesafiri mpaka ikaja kukufikia hapa. Ndio maana mtu anayeuawa na radi, ukisikia mtu amepigwa na radi, ukipigwa na radi huwezi kumsikia mshindo ule, kwa sababu yenyewe inakupitia kabla ya ule mshindo. Lakini kwa sababu sisi ni tuna mili, tunakuwa ni waoga kidogo, kwa sababu ukisikia tu mtu anashtuka, anakimbia, anajificha. Unaenda kujificha wakati mshindo ulishaisha zamani. Kwa hiyo ukisikia mshindo wakati wowote wa radi, ujue wewe umepona. Wala usitoe jicho kuangalia nani amekufa kwa saa hiyo. Wengine wote mkiwa wazima hapo basi ni sawa. Kwa hiyo nataka kusema kwamba mwangaza unasafiri, lakini giza halisafiri. Ndio maana katika uumbaji Mungu alisema na iwe nuru, mara moja giza likakimbia. Kwa hiyo mahali penye nuru giza halikai. Bwana Yesu asifiwe. Niwape kitu kizito kidogo hapo. Mahali penye nuru giza halikai. Sasa kama giza ni utupu na ni kitu kisichofaa, nuru ikiingia giza litakimbia. Basi giza ni uovu, giza ni mambo ambayo hayampendezi Mungu, lakini nuru ikiingia ni Bwana Yesu Kristo. Sema amina. Hapo umenielewa kidogo? Sawa. Sasa kumbe mambo yote mazuri ambayo Mungu anayafanya hivi sasa na aliyafanya zamani, mambo yote mazuri yanayofanyika hivi sasa, kiini chake ni giza. Bwana Yesu atusaidie sana. Giza ndicho kitu muhimu sana, na Mungu katika kuumba na kufanya mambo mazuri aliyafanya katika giza. Ndio maana unapokuwa umepata matatizo katika maisha, umepata shida katika maisha, jambo fulani gumu limekujia, huo ni wakati wa giza. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini giza likiendelea sana, asubuhi imekaribia, sema amina. Giza likiendelea sana, maana matatizo, shida, ugumu, utupu, yani utupu wa namna zote, kukosa amani, kukosa pesa, kuhangaika, kuona maisha magumu, magonjwa, matatizo. Wapendwa, huo ni wakati wa giza.
Lakini nuru imekaribia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini niende haraka hapo. Mimi na wewe ni hazina za gizani kwa sababu mama yangu mzazi aliyenizaa mimi ilikuwa mwaka 1954 alisikia mitikisiko tumboni. Kama miaka 70 na kidogo imefika. Alisikia mitikisiko tumboni. Wapendwa, mimi nilitengenezwa ndani ya tumbo la mama, kule hakuna mwanga. Semeni amina. Kule kuna giza, wapendwa. Angalia mpango wa Mungu. Mambo mazuri ya kunileta mimi Hanoko. Haleluya. Unanionaje lakini? Bwana Yesu asifiwe. Mimi handsome boy bwana. Ala, kwani hutaki? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nikatengenezwa ndani ya tumbo la mama katika giza. Kwa hiyo kumbe mimi na wewe sasa ni matokeo ya hazina za gizani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndipo hapa nimesema kwamba somo letu leo hii tunakwenda kushughulikia uumbaji.
Amen.
Mungu akanitengeneza mimi, akakutengeneza na wewe. Lakini wapendwa, sababu kubwa ya mimi Mungu kunisaidia kuleta somo hili ni kutaka leo hii uweze kujua thamani ya maisha yako na thamani ya maisha yangu.
Amen.
Na ukijua thamani ya maisha yako na mimi nikijua, basi mimi nitajua wajibu wangu mbele za Mungu na wewe utajua wajibu wako. Mnanichelewesha kama hamsemi amina.
Amen.
Ndio maana Mungu akanihimiza kuleta hili somo, anasema mwili ni hekalu na kiwanda. Kwa hiyo mimi nikatengenezwa gizani Bwana. Lakini mambo mazuri yote Mungu anayefanya gizani. Wakati wowote ukichukua mbegu ya hindi, ukachukua punje ya hindi, punje la hindi, punje ya hindi ukaiweka hapa au juu ya meza mahali popote, utaenda utakaa miezi mitatu minne, utarudi unaikuta iko vile vile, na mara nyingine utakuta baadaye imesinyaa. Wakulima mpo? Lakini hebu ichukue uipeleke gizani, chimba shimo kidogo, alafu iweke pale, kaa kama wiki moja mbili, na kama udongo ule umeloana, ukifukua utaikuta vile vile. Wapendwa, utakuta inazaa. Hizo ndio hazina za gizani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini siku zote giza ni la muhimu wapendwa. Zamani kulikuwa na kamera hizi, kamera wanapiga picha, wanapiga. Sio siku hizi kila simu inakuwa na picha, hapana. Lakini walikuwa wanapiga picha. Wakipiga picha zamani, si tulikuwa nyuma nyuma, simu hizi hazijaja. Ilikuwa lazima uende studio kwenda kusafisha ile picha. Ili aisafishe picha itoke, lazima aende kwenye chumba cha giza. Kuna mmoja amenielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima uende katika chumba cha giza. Toka katika chumba cha giza ile picha inatoka. Kwa sababu nini? Umekwenda gizani. Ndugu zangu, lakini siku moja akatokea mtu mmoja anaitwa Sauli au Paulo, kwa sababu alikuwa na majina mawili. Bahati nzuri hukuja wewe leo hii ambayo unasema kwamba zamani aliitwa Sauli, alipookoka akaitwa Paulo. Hapana, sio hivyo. Yeye alikuwa na majina yote mawili. Aliitwa Sauli kwa sababu ni Mwebrania wa Waebrania, lakini aliitwa Paulo kwa sababu yeye ni Mrumi. Mrumi wa kuzaliwa. Amezaliwa sehemu moja inaitwa Tarso, eneo la Kilikia pale juu ya Palestina, ambao ule mji wa Tarso, Warumi wakitawala dunia walisema atakayezaliwa mle basi ataingia Rumi bila visa. Ndivyo kama hivi wewe leo hii mama akiondoka akaenda Marekani akiwa na mimba changa haikujulikana, akipata visa akiingia kule, akizaa mtoto kule Marekani, sio Mtanzania. Nyie mnajua si kweli? Anakuwa sio Mtanzania na anapata haki zote. Sio sisi mimba inachukuliwa mpaka miezi 9 inazaliwa, mtoto anazaliwa hana akaunti ya benki. Lakini kule akizaliwa tu anafunguliwa akaunti ya benki, anakuwa na bima.
Sasa akikua, ngoja ukimpiga kofi anakushtaki. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Kwa hiyo Sauli alikuwa ni Mwebrania lakini ni Mrumi kwa sababu amezaliwa Tarso. Kwa hiyo alikuwa na majina mawili. Aliitwa Sauli kwa sababu ni Mwebrania, ni wa ukoo wa mfalme Sauli. Lakini akaitwa Paulo kwa sababu ni Mrumi. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Paulo huyu alipokuwa ni mtu wa itikadi, anaisimamia dini yake ya Kiyahudi, akaona njia peke yake ni kuwatafuta watu walioitwa wa njia hii, yani Wakristo wa wakati ule, aende akawaburute, wakamate, awapeleke mahakamani wakashtakiwe. Akaomba kibali. Alipoomba kibali akapewa. Yeye akachukuana na watu kama 6 hivi, wamepanda wanyama, wanaelekea huko kuwatafuta watu wa njia hii, yani Wakristo, ili waburute mahakamani. Walipokuwa wanakwenda njiani kufumba na kufumbua, yeye ni jemadari ndiyo anawaongoza wale watu, lakini mara moja mwangaza ulimtokea. Mwangaza ulipomtokea alianguka chini. Nafupisha habari hii, akawa kipofu saa ile ile. Aliwaongoza watu 6, sasa yeye akaongozwa akashika mkono. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Nikifupisha habari hizi ni kwamba ilibidi akae gizani, haoni mpaka magamba yalipotoka kwenye macho yake. Baada ya kuombewa ndio akafungua macho akaona. Mungu aliamua akampeleka gizani ili jamani, hivi mnanichelewesha.
Amen.
Mungu alimpeleka gizani akakae gizani ili hazina za gizani zipatikane kwake Paulo, na kweli zilipatikana.
Amen.
Ndio maana Paulo ni mtu aliyejua Torati sawa sawa. Alisoma Torati chini ya mtu mmoja akiitwa Gamaliel. Kwa level ya sasa hivi ya masomo ya kawaida tungesema alikuwa na PhD. PhD ya masomo ya Torati. Kwa hiyo hazina wapendwa za gizani zinapatikana namna hiyo. Lakini sio hivyo tu. Siku moja Yesu Kristo mkombozi wangu, ikafika mahali ambapo Yesu anachukuliwa mahali pale Kalvari, nje ya mji, magharibi ya mji wa Yerusalemu, penye mlima Sayuni, miteremko yake pale Golgotha, ukainuliwa msalaba, akawekwa juu ya msalaba, akaunganishwa miguu, akapigiliwa misumari. Yesu Kristo mkombozi wangu na wa kwako wewe. Alipopigiliwa misumari Yesu, Biblia inaniambia baada ya kuinuliwa, ilipofika saa 6 jua likatiwa giza. Jua lilipotiwa giza, mara moja wakati wa mchana watu wa Yerusalemu wakaziona nyota, nyota zikaonekana. Wale maaskari wamesimama pale kumlinda. Mmoja wapo akasema hayumkin, yani inawezekana huyu kweli ni mwana wa Mungu, kwa sababu hata huu mchana nyota zinaonekana. Wapendwa, semeni amina.
Amen.
Bwana alitaka sisi tupate hazina za gizani. Haleluya. Wale watu wasiosoma vizuri maandiko wanasema jua liliona aibu, jua liliona aibu, jua limeona aibu. Jua jiwe linawaka moto mkali wenye degree centigrade za hatari. Jiwe lina akili. Lakini yeye alitaka mimi na wewe tupate hazina za gizani. Kuanzia saa 6 mpaka saa 9 giza, wapendwa. Hey, Bwana akasema maneno 7 ya msalabani pale, mpaka akasema neno la mwisho bora sana ambalo nimeliandalia somo, tutalisoma siku nyingine. Akasema imekwisha. Aliposema imekwisha, pazia la hekalu likapasuka vipande viwili kutoka juu hadi chini, miamba ikatikisika, makaburi yakafunuka, watakatifu wakawatokea watu katika Yerusalemu.
Amen.
Mtakatifu alimuona mtakatifu, asiye mtakatifu hakumuona mtu. Wapendwa, hizo ndio hazina za gizani. Semeni amina.
Amen.
Sisi, mimi na wewe, ni hazina za gizani, wapendwa.